Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Athari za kulala muda mrefu kitandani. Imebainika kuwa kulala zaidi ya masaa 9 usiku na zaidi ya dakika 90 wakati wa mchana kunaweza kuongeza hatari ya kupigwa na kiharusi. Matokeo hayo yameonyeshwa kwenye jarida la Neurology lililochapishwa nchini China baada ya kuwafanyia utafiti watu 31,750 wenye umri wa takriban miaka 62. Mwanzoni mwa utafiti iligundulika kuwa wale ambao hawakuwa na tatizo la kupooza au shida nyingine kubwa za kiafya ni wale wanaolala chini ya masaa 8 ukilinganisha na wale ambao hulala masaa 9. Hatari ya kupooza imeonekana kuongezeka kwa asilimia 25 kwa watu ambao walipumzika kwa zaidi ya dakika 90 mchana mara kwa mara ikilinganishwa na wale ambao walipumzika kwa saa isiyozidi 1 au ambao hawakulala usiku. Utafiti pia umebaini kuwa wale ambao hulala kwa muda mrefu usiku na kulala muda mrefu wakati wa mchana, uwezekano wa asilimia 85 wana uwezekano wa kupooza kwa asilimia 85. Wakati wa utafiti huo, watu walichunguzwa kwa muda wa miaka 6 na watu 1557 kati yao walipooza kwenye harakati za kuchunguzwa.